Miongoni mwa tukio ambalo limewaumiza mashabiki waliokuwa wengi sana ni baada ya Sandra kuonekana amepoteza maisha mara baada ya kutolewa mimba kinguvu, na mimba yenyewe ni approximately ilikuwa ni ya makadirio ya miezi 2 mpaka 3. Sasa kikosi ambacho kilimteka kwenye episode iliyopita ndicho ambacho kimehusika katika kuitoa mimba yake by this time, na tumempoteza Sandra. So kama wewe ni moja kati ya watu ambao wameguswa na tukio la Sandra kuweza kupoteza maisha baada ya kutolewa mimba kinguvu, na unatamani Sandra huyu walau akikimbizwa hospitali basi iwepo ahueni ya kuweza kuamka kisha tuendelee naye kwenye series. Fanya hivi, make sure una subscribe, una like na kufinya alama ya kengele ili kumwombea Sandra aweze kurejea kwenye next episodes na akiwa hai. By the way, natamani iwe ndoto isiwe tukio ambalo limeweza kufedhehesha mioyo yetu kwa namna ya kipekee sana. Na hapo kwenye box la comment unaweza ukaandika Sandra, tafadhali, kama ni ndoto bora hivyo, lakini kama umepoteza maisha sisi tunaumia sana. Jaribu kuandika comment ambayo imekugusa kwa namna ambavyo tukio limeweza kutokea. So tunapokwenda ku analyze hii series, make sure una catch up your masikio, kwa sababu nitakapokuwa na analyze kuna baadhi ya details pana naweza kuzipenyeza, zinakusaidia sana kwenye maisha ya kawaida. So by the way, leo tuna concept kadhaa, na concept ya kwanza tunajaribu kuzungumzia hatma ya Sandra. By the way, mpaka sasa haifahamiki kwamba ni nani ambaye amemteka Sandra, lakini katika ile listi ambayo niliweza kuitoa kwenye analysis iliyopita, right, nilizungumzia kuhusu mzee Tano, tukampachika Suzy, tukasema King, tukamweka Semeni, lakini tukampachika Naomi. Sasa katika ile listi imekuja kuonekana Naomi huenda akawa hahusiki even katika namna ambayo tumemsikia akizungumza na simu pamoja na mzee Tano, tunapata wasiwasi zaidi juu ya mzee Tano kwamba ndiye huenda anahusika na tukio la kutekwa kwa Sandra, lakini bado mashiko hayawi ni makubwa sana kwa sababu maamuzi ambayo mzee kama ndiye anayehusika, kwa maana mzee Tano kuweza kuyatoa kwa mtoto kwamba ile mimba alionayo itolewe, si maamuzi mazuri, na ndio maana nikasema inawezekana huyu mzee Tano hahusiki katika hili, na kama anahusika asingeitoa oda itakayompelekea mtoto wake kuweza kupoteza maisha. Labda yawezekana thinking zake ni kwamba it is better akapoteza maisha kuliko kuolewa na John ambaye ni mtoto wake, yani damu moja. Sijui kama mmeelewa hapo. Yes. So katika concept hii kuna fact nyingine ya ziada mbele yake. Mshukiwa mkubwa kwa sasa ambaye labda yeye ndiye anapewa possibility za kuweza kuamuru kikosi cha kumteka Sandra kimteke na kuweza kuondoa uhai wake ni Suzy. Kwa sababu gani? Alipokuwa akizungumza na Sandra, natamani kunukuu nikupatie framework ambayo itakusaidia kurejesha kumbukumbu kwa haraka zaidi na kushikamana na mimi katika ukweli ambao ninaozungumza. Suzy alisema, hakika sitaweza kuvumilia kuona wewe Sandra una amani, mimi na machozi machoni kwangu au usoni kwangu, right? Kwa hiyo inawezekana huyu Suzy ndiye aliyetoa oda kwamba Sandra anapaswa atekwe na akitekwa atolewe mimba ili awe sawa na Suzy. Yani Suzy si mgumba kwa sasa, hawezi kunasa mimba. Kwa hiyo na yeye Sandra afanyiwe vile, mimba inyofolewe, ngoma iwe draw, kama kupoteza wapoteze wote, sawa eh? Sasa tukitazama conversation ambayo imetokea kati ya Suzy pamoja na Semeni pale chumbani, kuna mambo mawili. Suzy alipomtazama Semeni na namna ambavyo analalamika kuhusu manukato ya mle ndani, ameonyesha kwamba ni kama kuna kitu Semeni anacho, na ame think that huyu mwanamke yawezekana ana mimba ya ukubwani, right? Kwa hiyo kama ana mimba ya ukubwani na akaja kuzitoboa zile siri kwa mzee Tano kwamba nina shaka mkeo ana mimba na mimba sio yako. Bahati mbaya mkataba ambao ulikuwa umeusaini kuhusu zile documents ionekane kwamba mzee Tano aling'ang'ania kwamba Semeni ni mke wake na bado akaendelea kumhold. Ni patamu sana hapo. So I think ataweza kurelease hizo information. Halafu bahati mbaya ni kwamba huyu Semeni ameenda kwa daktari. Yes, ameitoa, ameamini, ameomba dawa za kuweza kunyefua mimba, ampatie fedha za aina yoyote za kiasi chochote tuseme kitakachokidhi ile kazi ambayo daktari anapaswa kuifanya. I mean, daktari amegoma, na hapa kuna funzo kidogo.
Madaktari wengi huwa wanakuwa wakweli, lakini tamaa huwa inawaingia wakiona maisha yao kidogo hayaendani na mshahara ambao wanalipwa na kazi ambazo wanazifanya. Kwa hiyo wanaamuaga kubeba kibunda pembeni alafu kutekeleza kazi. Lakini huyu dokta ameonyesha msimamo mzuri kwenye jamii kwamba kuna baadhi ya madaktari kama hawa huwa hawapokei rushwa, mwisho wa siku akaharibu uhai wa mwanamke. Sasa hii ni concept nzuri. Somo limefika, ila tunacho focus kwenye hii concept ni kutafakari namna ambavyo Semeni ataondoka hapa, kwa sababu hajaridhika. By the way, anaweza kaondoka hapa akaenda kwa mtu mwingine akanunua dawa kwenye pharmacy akainyofua hiyo mimba. Kibaya zaidi, tukio la Suzi halifahamu, amemuona tu akilalamika kwamba wewe umenisababisha maisha yangu kwa mabaya hivi na hivi, hajamwambia. Lakini natamani kuwe na ukimya huo huo, wala usemeni ainyofue mimba, halafu atakapokuja kurudi kwenye uhalisia wa maisha kwamba kwa sasa ni tasa, ni mgumba tuseme, hawezi kuzaa na mtoto ndo kama hivi, ambaki na mtoto mmoja ambaye ni John, na alimkataa mjukuu. Kwenye hii concept ya mjukuu, ngoja kwanza tuiache, nitakwambia hapo mbele. So tunakuja kupata connectivity kwamba madhara makubwa ambayo huwa yanafanyika katika hii situation ndiyo yale niliyazungumzia mimi kwenye kipindi cha Screen and Reality kuhusu namna ambavyo Suzy alifanya na madhara yaliyomkuta even hata kwenye jamii, mambo hayo huwa yanatokea. Na nikafurahi sana kuona akili za kijinga ambazo Semeni anazo ni zile za kwenda kununua dawa sehemu nyingine pasipo maelekezo ya daktari, na ndicho kitu ambacho Suzy kilimkosti. Sasa kwa umri alionao, option mbili, either kufa yeye au kufa mtoto na kutokuzaa kabisa, it is possible. Anyway, nafikiri mpaka hapo tumepata connectivity, lakini bado hatujamalizia vitu viwili. Huyu Semeni inawezekana akawa anahusika katika tukio la kutekwa kwa Sandra. Kibaya zaidi ni kwamba mafokeano kati ya yeye na John yameonyesha dodoso kwamba mbona kama huyu mwanamke anahusika hivi, au nyewe mmetazama mkaona kama sio sahihi, right? Mimi nimeona kama ni sawa, kwa sababu huyu mwanamke yawezekana possibility kubwa za kuhusika zipo katika namna moja ama nyingine. Kwa nini amkatee mjukuu na kusema hata mtambua? Kuna maana gani hapa? Na kinachoniuma zaidi ni John kuweza kupakiziwa au kusingiziwa ile mimba, yani amini ile tukio, kwa sababu amepigiwa simu na mtu asiyefahamika aende akachukue mzoga. Vazi nikasema inawezekana akampoteza maisha, lakini kuna option mbili, anaweza akakimbizwa hospitali akapata huduma akawa ni mzima, kwa sababu ni main actress, hawezi kupoteza maisha. Wote nafikiri tunaungana na mimi. Kwa hiyo katika hii concept John anaingia kwenye wakati mgumu sana wa kupakiziwa kesi. Kumbuka mzee Tano alisema siwezi nikakuacha nitakufunga. Yaani hii concept hebu ibebe kichwani, kwa sababu mzee Tano akija kupata taarifa kuhusu Sandra, lazima John atakuwa anahusika na atamsweka ndani. Kwa hiyo John ana uwezo wa kufungwa kifungo cha maisha kwa kesi ya mauaji ambayo si yake inayomkabili mbele yake, kwa sababu ataonekana yeye ndiye aliyemsaidia Sandra na yeye ndiye yupo karibu yake. Kwa hiyo imekuwaje? Haiwezi ku make sense kwamba John ndiye anayehusika kwenye maisha ya kawaida kuitoa hiyo mimba na kwa kodi majambazi, sawa, lakini uhasama wa mzee Tano ndio utakao amuru haya yote yaweze kutokea. Nafikiri mpaka hapo umepata kitu, right? Yes. Na tukimalizia katika mambo ya msingi ambayo maybe kama sijasahau, ikija kuonekana Sandra ni mzima, hana mimba, amepona, je, John atamuoa Sandra kwa sababu hana mimba? Na ikionekana kwamba hana uwezo wa kuzaa tena, kizazi kimeenda na kuwaje? Nafikiri John anaweza akahamisha fikra zake na kwenda kwa mtu mwingine, na wakati huo sasa King haya yote hayajui. Hivi akija kujua ataweka wapi sura ya John kwa mfano? Yaani mambo ni mazito, yanazidi kuchangamka na anakuwa smart katika namna ya kipekee mno. Na katika hili hili nikasema inawezekana Naomi akawa katika wakati mzuri ama mgumu, kwa sababu reaction ya mzee Tano huwezi kumzuia binti asitoke. Anyway, kwa mfano angemwambia Sandra usitoke nje, alafu Sandra akamfokea akamwambia usinipange natoka, ingekuwa ni kesi ya nani?
Sijui kama nielewa hapo. Moja kwa moja hii kesi ingeonekana ni kesi ya Sandra na sio ya nani? Ya Naomi. Kwa Naomi, mimi nafikiri kosa lake kubwa ni kutoa taarifa mapema kwa mzee Tano kwamba bana, binti yako alitoka, kwa atakaporudi atamfokea sana. Ungeniambia mapema mimi ningelisolve hili jambo. Nilishamwambia mwanangu asifanye ABCD. Yawezekana mzee Tano hajahusika, ila alikuwa anafahamu kwamba kuna njama yawezekana zikatokea katika ABCD, na alifanya hivyo ili kuzuia labda Sandra akitoka anaweza akatoka na John. Sio kama umenielewa eh? Yaani mambo ni mengi kwenye hii series, nashindwa kuweza kuanalyze katika upana mkubwa kwa sababu yaliyomo yapo sirini, hayafichuki. Ni nani mhusika mkubwa wa hili tukio ambalo linagonga hisia za watu? Wengi wanampenda Sandra, wataki apotee. Sasa wewe unatamani awepo au asiwepo? Drop comment yako, lakini hakikisha unajifunza kwamba kilichomkuta Suzi, hana kizazi, ni mgumba, ndicho ambacho kinaweza kikamkuta Semeni kwa akili zake za kijinga, akashindwa kunasa mimba, akapoteza maisha kwenye umri alionao na baadhi ya mambo mengine mengi, na kujidai kwamba yeye ana mali. Mali which? Mali za nani? I say, wewe mwanamke utajuta. Na katika upande wa haya matukio ambayo yanaendelea, hebu naomba uniambie muhusika hapa ni nani? Mimi nimeshindwa kwa analysis yangu, nimekupatia hapo, unaweza kupata head up kwamba Timothy, yawezekana fulani ndiye anayehusika, lakini mbona kama inatuchanganya hivi? Hebu niambie mambo yalivyo. Mimi nafikiri mpaka hapo nisione mengi sana ya kuzungumza. Make sure na subscribe na like na kufinya alama kengele ili kupata updates kwa saa husika. See you until the next time. Ciao.